Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Wa qala aidan la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Wa qala alayhi salatu wassalam law ya'lamu almu'minu ma 'inda Allahi min al'uqubati ma tama'a bimaghfiratihi ahad walau ya'lamu alkafiru ma 'inda Allahi min arrahmati ma qanata min rahmatihi. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Waislamu tuliokutanika hapa pamoja na Waislamu wenzetu popote pale ambapo wanatuangalia na wanatusikiliza, na pamoja na binadamu wenzetu wengine wote hata kama ni wa imani nyingine, wanapotuangalia na kutusikia, tunawaambia wote kwa ujumla wao assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo nimeamua kuzungumza kwenye hadhara hii mada inayosema hofu na matarajio katika ujenzi wa imani. Hofu na matarajio katika ujenzi wa imani. Kwa Kiarabu unaweza ukasema al-khawfu war-raja fi bina'i al-iman. Al-khawfu war-raja fi bina'i al-iman. Hofu na matarajio katika ujenzi wa imani. Imani hujengwa. Mtu anaweza kuzaliwa akahesabiwa kuwa ni muumini wa imani fulani, lakini kama imani ile haijajengwa ndani yake, anaweza asiwe nayo katika maisha yake yote. Na ndio maana wako watu wanazaliwa Waislamu lakini hawaishi maisha ya Kiislamu na wanaweza kuondoka duniani wakiwa si Waislamu. Na kuna watu wanazaliwa si Waislamu alafu baadaye wanaamua kuwa Waislamu na wakaishi maisha ya Kiislamu na wakafa wakiwa Waislamu. Kwa hivyo imani ya kuzaliwa nayo ni kama mbegu, inahitaji kumwagiliwa maji, inahitaji kupaliliwa, inahitaji kuwekewa mbolea, inahitaji kufanyiwa matunzo yote mpaka itakapozaa matunda. Kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma an yuhawidani au yumajjisani au yunassirani. Kila anayezaliwa huzaliwa katika umbile alilotaka Mwenyezi Mungu, ambalo ni umbile la Kiislamu. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, hilo ndo umbile ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia watu. Lakini wazazi wake wanaweza kumfanya kuwa na imani ya Kiyahudi au kumfanya kuwa na imani ya Kimajusi ambao ni watu wanaoabudu moto na vitu vingine, au kumfanya akawa katika imani ya Kikristo. Malezi na mazingira yanambadili mtu. Kwa hivyo hofu na matarajio ni nyenzo mbili kubwa sana za kuilea imani na kuijenga imani. Ndio maana leo nimeamua kuweka mkazo kwenye mada hii, al-khawfu war-raja fi bina'il iman, hofu na matarajio katika ujenzi wa imani. Na mimi katika kufuatilia kwangu kwenye vitabu vya dini yetu vya Kiislamu nimeiona hofu na matarajio Vinafanana na pedal mbili za baskeli. Nyie wenzetu kule bara mnaziita pedo, sisi tunasema ni pedal. Kwa Kiswahili chetu sisi cha Kizanzibari kinatamka Kiingereza mpaka herufi ya mwisho, pedal, na ndivyo inavyoandikwa. Kiingereza mnachotumia wenzetu wa Tanzania bara mnatamka kama wanapotamka wa Marekani, pedo. Ile L pale mnaiua, mnaifanya O. Kwa hivyo ninapozungumza nataka Watanzania wote na watu wote wanaotumia Kiswahili waweze kunielewa nasema nini. Ni sawa na pedeli za baskeli. Ziko mbili zile. Ukisukuma moja, ringi au tairi inatangulia. Ukisukuma ya pili, ringi inatangulia tena mbele. Kwa hivyo ni lazima usukume kwa zote mbili. Hata kama mguu mmoja umekatika wa binadamu, akasukuma pedo kwa mguu mmoja, lakini nguvu ya kusukuma pedo itasukuma zote mbili, na ile ya pili nayo utasukuma. Na kama haisukumu ile kusonga mbele, ina maana baiskeli haiwezi kutembea. Khaufu na rajaa, hofu na matumaini ni pedo mbili za baskeli ya imani ya Muislamu. Lazima asukume zote mbili ndio asonge mbele kiimani. Na akisukuma moja, lazima nguvu inayotumika kusukuma moja isaidie tena kuisukuma ile ya pili, ndio mambo iende mbele. Akibaki na moja, jengine hana, mwendo wake wa imani utasuasua na hatimaye hatofika kuna kutarajiwa. Kwa hiyo ndio maana nazungumzia hofu na raja. Alkhawfu warraja, hofu na matumaini, au kwa neno la Kiarabu pia matarajio. Katika utangulizi wangu nimesoma aya mbili za Qur'an. Moja inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Hakuna anayejiamini dhidi ya mikakati ya Mwenyezi Mungu isipokuwa watu waliokula hasara. Watu waliokula hasara wanajiamini sana dhidi ya mikakati ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana mikakati, Mwenyezi Mungu ana mipango, Mwenyezi Mungu ana mitego kwa watu wanaofanya ubaya. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha amsakahu lam yuflithu. Mwenyezi Mungu humpa muda mtu dhalimu, lakini siku anapomkamata dhalimu huyo hawezi kuchomoka. Na Qur'ani imesema mara nyingi, wa umli lahum inna kaidi matin, na mimi nawapa muda tu hawa, lakini mikakati yangu mimi ni imara, hawawezi kuchomoka. Sisi wazee wetu wa zamani walipokuwa wanatutafsiria aya hizi kwa Kiswahili chetu cha Kizanzibari, walikuwa wanasema Mwenyezi Mungu anawapuruzia watu, anawapuruzia. Kupuruzia ni kazi wanaifanya wavuvi. Mvuvi anapovua samaki akahakikisha kwamba kwenye ndoana yake amenasa samaki mwenye nguvu, mkubwa, mzito, ambaye ikiwa atashindana naye katika kuvuta mshipi na yule samaki kwa nguvu zake akashindana kuwa sitaki kuja huko kwenye ngarawa, mshipi unaweza kukatika, au ndoano inaweza ikachomoka, au kinofu cha mdomo wa yule samaki kinaweza kung'oka pamoja na ndoana kikaja kwa mvuvi, lakini samaki akapona. Sasa mvuvi anachofanya, anakuwa na kireli, anakuwa na ule mshipi mrefu sana, uzi wake unakuwa mrefu. Kwa hiyo anamwachia ende nao, yule anakimbia mpaka mwisho anahisi kama hajakamatwa na kitu, anaanza kupumzika. Akianza kupumzika, mvuvi anachukua tena sasa, anamvuta, anamvuta. Akianza kushtuka yule akaanza nguvu, anamwachia. Wanakwenda namna hiyo hata kama ni saa nzima, mpaka samaki anachoka. Akishachoka hana nguvu, anavutwa taratibu, anakuja zake, anapandishwa kwenye ngarawa, anakuwa kitoweo, tunanunua sisi sokoni. Sasa wazee wetu wakasema Mwenyezi Mungu anampuruzia mtu dhalimu, yani anampa muda mpaka nguvu zake zinakwisha, mpaka anafika mahala anaona hakuna cha hatari, alafu anakuja anamtandika kitu kimoja, anapotea vibaya vibaya.
Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ina hikma kubwa sana, itujenge kwenye khofu ya kwamba usiendelee tu kufanya hasa dhulma, hasa dhulma. Dhambi zote nazungumza, lakini dhulma msisitizo mkubwa uko kwenye dhulma, kwa sababu hadithi inasema inna Allaha la yumli lidhalimi, Mwenyezi Mungu humpuruzia, humpa muda mtu dhalim akajisahau, alafu baadaye akamtandika. Ikiwa hivyo ndivyo, lazima tujenge khofu, lazima tujenge khofu, tusije tukafika mahala Mwenyezi Mungu akatupa muda mrefu, kumbe anatuvuta, alafu tukifika mahala hatuna namna ya kupona. Kwa hiyo hakuna anayejiamini dhidi ya mikakati ya Mwenyezi Mungu isipokuwa hao ni watu waliokula hasara, akaona kuwa Mungu mimi hawezi kunifanya chochote. Hilo ni tatizo. Na pia nikaisoma aya nyingine inayosema wala yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hawakati tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri. Mungu hakatiwi tamaa, usimkatie tamaa kabisa Mwenyezi Mungu. Ndio yale aliyosema Nabii Yaqub kuwaambia wale wanawe, ya bani yadhhabu watahassasu min Yusufa wala tayasu min rauhillahi innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Enyi wanangu, nendeni mkanusenuse habari za Yusufu, mkahisihisi Yusufu anapatikana wapi, wala msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Wakatao tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu hao ni watu makafiri, msifanye hivyo. Kwa hiyo Muislamu anajenga imani katika njia mbili. Anajenga imani kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia anajenga imani kwa kuwa na tamaa ya huruma ya Mwenyezi Mungu na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kwa upande mmoja ana matumaini ya huruma na msamaha, lakini kwa upande wa pili ana hofu ya Mwenyezi Mungu na adhabu. Akenda namna hii kila wakati, hatohitaji kupewa mawaidha, atajipa mawaidha yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake kwa kuwa na mambo haya mawili, pedo hizi mbili za hofu wara raja. Kwa ndio maana nimesema leo nizungumzia al-khawf wara raja. Na Mtume swalla salam ametuambia tumsalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na yeye katika fasaha zake alizopewa ni pamoja na uwezo wa kuzungumza maneno mafupi yenye maana pana sana. Sentensi yake moja unaweza kuitungia kitabu. U'tiya jawami'ul kalimi, amepewa vikusanyo vya maneno, anayakusanya maneno alafu anayafunika kwenye ibara moja au sentence moja. Nyinyi kazi yenu sasa inakuwa kuchambua miaka na miaka. Ametuambia katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Muslim, Imam Muslim, Muslim bin Hajjaj bin Muslim an-Naisaburi al-Masri, anasema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, lau ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allahi min al-'uqubati ma tama'a bi jannatihi ahad, ingekuwa muumini anajua alichonacho Mwenyezi Mungu katika adhabu, basi hakuna mtu angekuwa na tamaa ya pepo. Watu wote tungekuwa kazi yetu kuogopa tu adhabu zilipokuwa kali huko na makosa jinsi yalivyo. Lakini akasema na kwa upande wa pili, walau ya'lamu al-kafiru, na kama kafiri angekuwa anajua ma inda Allahi min arrahmati, huruma alizonazo Mwenyezi Mungu, ma qanata min rahmatihi, asingemkatia tamaa Mwenyezi Mungu rehema zake, hata kama ni kafiri kiasi gani. Kuonesha kuwa uko upande tumuogope sana Mwenyezi Mungu, lakini uko upande tumtarajie sana Mwenyezi Mungu kuwa naye ana huruma zake, atatusamehe. Haya mambo mawili lazima kuyaweka kwa usawa ndani ya imani ya dini ya Kiislamu. Kikizidi kimoja, yanaweza kuwa mafanikio na linaweza kuwa tatizo. Tutaonesha huko mbele. Kikizidi kimoja, yanaweza kuwa ni mafanikio na inaweza kuwa ni tatizo. Tujitahidi kuyaweka sawa baina ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na baina ya kuwa na matumaini ya kupata pepo yake. Vyote viwili tujitahidi kuwa navyo. Kikizidi kimoja linaweza kuwa tatizo. Hebu tuendelee kuona nini maana ya hofu. Wanazuoni wanapoizungumza al-khawfu, hofu katika dini, maana yake nini? Kuwa huyu anamuogopa Mungu. Maana yake nini anamuogopa Mungu? Ni maneno ambayo tunayasema sana, hata mimi mwenyewe na wewe unaweza ukasema mimi namuogopa Mungu bwana, lakini ukiulizwa kumuogopa Mungu maana yake nini, unaweza kupata kigugumizi cha dakika 5 Katika kutoa majibu. Tena unaweza kuwa ni mwanachuoni mkubwa sana, ukaulizwa kumuogopa Mungu manake nini, pia ikakupa shida. Sasa ni vizuri kuwa na majibu katika maswali kama haya, hasa kwa watu ambao tunafanya kazi ya dawa. Ni vizuri zaidi kuwa na majibu. Si lazima uwe na maneno kama nitakayoyasema mimi, lakini angalau uwe na maana fulani katika kichwa chako ambayo ukiisema mtu ataipokea na kufahamu unakusudia nini. Nini maana ya khofu? Alkhawfu inda alulama, kwa wanazuoni wamesema tawaqqu makruhin bihaithu la yatimu ma'ahu alamal. Alkhawfu huwa tawaqqu makruhin bihaithu la yatimu ma'ahu alamal. Khofu ni kutarajia jambo baya kwa namna ambayo utashindwa kufanya jambo litakalosababisha tarajio lile. Mfano, wewe unapita njia za ndani za vijijini, halafu unamkuta mtu anakuja mbio, unamuuliza nini, anakuambia kule mmekutana na nyoka si wa kawaida. Wewe kama akili yako inafanya kazi sawa sawa, utaendelea na safari au utarudi nyuma? Utarudi nyuma. Umepita njia nyembamba zile za vijijini, huku kichaka, huku kichaka, pori, miti, unamuona mwenzako anakuja mbio na pengine kaacha viatu, kofia imemdondoka. Umza vipi? Asema mmekutana na nyoka si wa kawaida. Sasa wewe utaanza kufikiria nikenda na nyoka huyo si wa kawaida. Na kule bara kuna nyoka anaitwa koboko. Watu wa mapori ya Katavi na maeneo mengine wanamjua nyoka huyu aina ya koboko, hasa maeneo ya Sumbawanga anajulikana huyo koboko. Mimi nimekutana naye nyoka huyo wakati wa jua kali, analala mtoni, mwili wote anautia ndani ya maji, alafu kichwa kinalala kwenye jiwe au kwenye mchanga, mpaka jua limepanda anavuka. Siku moja tunatoka Kigoma tunakuja Tabora, tumeamua kupita njia ile ya Katavi ambayo inakupeleka upande mwingine Sumbawanga. Amekatisha nyoka kwenye njia ile ya ndani, kwenye hifadhi ile, ni kama upana wa huu msikiti ile njia, maana gari mbili zinapishana au kidogo chini kidogo, lakini kichwa hatukioni, kimeshazama huku, na mkia hatuuoni, bado haujatoka kule, na naweza kukaribiana na nguzo ile pale. Mkia uko huku, kichwa kiko kule, kichwa kule kimeshazama, lakini ncha ya mkia hatujaiona. Dereva akafunga breki, tulikuwa tunamkonga, akafunga breki, vumbi. Yule amesikia lile zogo, akarudi, karudisha kichwa. Watu ndani ya gari wote walipiga radi kwanza, unazijua radi, mashuzi, bum, bum, kila mtu sasa leo tumekwisha. Karudi zake, kanyanyua kichwa, akaangalia huku, akaangalia huku, na mimi ndio bosi, nimekaa mbele pale, nimefungiwa bendera ya chama changu huku kushoto, na huyu dereva hapa kwenye kioo, namuona hivi hivi kwenye kioo, kwa sababu huyu akigonga kioo hapa balaa lake si la kawaida. Basi kama vile aliyefyonya akatema sumu pwa kwenye kioo, sisi kimya, gari iko tu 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 tu, mguu uko kwenye breki. Kama dakika moja mbili, anaangalia huku na huku, nani huyu? Anaiangalia gari, anasema dudu gani ile ambalo sijawahi kuliona katika maisha, kiumbe gani hichi? Akashuka kidogo kidogo, akamalizika kinda zake. Kile kioo kimefanya utomvu, ile sumu yake ni kama utomvu umemwagwa hivi, ama kama gundi. Hatukusimama moja kwa moja mpaka tumefika mjini, ndio tunaelezea watu habari hizo. Wanakuja waganga wa kienyeji na visu kuja kuipara ile sumu, wanaitia kwenye vibuyu, wanakwenda zao kuifanyia kazi zao. Kuna bila shaka ni kuua watu tu, hakuna kazi nyingine. Katika maisha yangu rekodi hiyo Sitaisahau mpaka nitakufa. Ni hofu ya kiwango cha juu kabisa kwa kiumbe ambaye anahatarisha maisha. Nikawauliza, mkitaka kumuua mnafanya nini? Wakasema wenyeji wanasema wanakwenda na maboga, wanakwenda na maboga 50. Haya maboga 50. Alafu wanakaa mbali sana na silaha zao, wanarusha moja, analipiga, akilipiga linageuka mkaa pale pale. Wanapeleka jengine. Yakifika 30 kwa kawaida sumu yake inakuwa imekwisha, lakini hawaamini, wanapeleka la 31. Tahakuku, kutaka uhakika. Analipiga, akilipiga linachawanyika, halijaungua, wasema imekwisha, lakini msiamini sana. Peleka ya 32 mpaka linapeleka wale 40, hamna kitu. Wanaingia na mapanga na mashoka, ndio kupambana naye. Hasa Mwenyezi Mungu katuonesha hofu anaitia kwenye nyoka aina ya koboko. Kule tena kwenye misitu mingine ya Amazon, wapi wako nyoka wakubwa kubwa huko Brazili na maeneo mengine wako wana majina anaconda, na wao ni wahatari vile vile. Kaweka hofu kwenye nyoka. Sasa aliyeumba nyoka, je, akiamua sasa kututia adabu sisi itakuwaje? Ikiwa nyoka huyo tu aliyemuumba anatutisha kiasi hicho, kwa nini tusimuogope zaidi aliyeumba nyoka? Sasa hofu msingi wake huo, kutegemea jambo baya kutokana na kitendo fulani. Kwa hivyo kwa namna ambayo utakiepuka kitendo kile ili lile baya lisikufike. Na sasa Mwenyezi Mungu katuambia kauandaa moto na ameandaa adhabu. Anachotaka nini sasa? Tuogope moto, tuiogope adhabu yake ambayo ndio vitu alivyoviandaa yeye mwenyewe. Kwa nani? Kwa atakayetenda dhambi, atakayefanya maasi, atakayemshirikisha Mungu, atakayedhulumu. Na kwa hivyo hofu itujengee sisi kuacha kulifanya lile ambalo Mwenyezi Mungu kalikataza. Na hiyo ni sehemu kubwa katika imani. Na ikipotea hofu kabisa katika nafsi ya mtu, imani yake inakufa. Na ikipotea katika jamii, jamii hiyo inapoteza imani. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuogopa adhabu za Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima. Lakini kwa upande wa pili sasa, raja, matarajio ni nini? Matarajio ni nini? Arrajau huwa tawaqqu mahbubi, kutarajia cha kupendeza. Bihaithu, kwa namna ambayo tambaithu nafsu ila al-amali, nafsi inanyanyuka kwenda kutenda kwa ajili ya kutafuta hilo jambo la kufurahisha. Tunayafanya haya siku zote sisi katika malezi. Unamwambia mtoto ukipasi darasa la 7 na kununulia baiskeli. Unaona anatarajia jambo la kupendeza, kununuliwa nini? Aanze naye sasa kuringa mitaani na nini, kengele. Mara ukishamnunulia baskeli, wewe mwenyewe baba yake anakupitia miguuni, ngege, anakupiga na kengele, ngege. Lakini ana imagine kwamba atapata kitu kizuri cha kumfurahisha, anakitarajia. Kwa hivyo kwa namna ambayo anachangamka sasa, hakikisha anafaulu mtihani ili anunuliwe nini? Baiskeli. Sasa na sisi Mwenyezi Mungu akatuambia kuna pepo na kuna rehema zake, ili tunyanyuke, nafsi zetu zinyanyuke kutenda vitendo vitakavyotufanya tustahiki kupata nini? Kupata pepo. Hiyo ndio nini sasa? Ndio rajaa na ndio matarajio. Kule kuna hofu, huku kuna matarajio. Na mifano yake iko dhahiri kwenye matarajio. Wanadamu tunaelemea sana kwenye matarajio. Wanasiasa takriban kazi yao kubwa ni kutupa matarajio sisi. Kabla hawajaingia madarakani wanafanya nini kwani? Mkinichagua nitafanya hili, nitafanya hili, nitafanya hili. Kwa hivyo na nyinyi mnaingia kwenye matumaini ya kupata kile kitu, ndio mnamchagua. Lakini tusiseme la wanasiasa tu, hata sisi, kwani hii taasisi haina uchaguzi? Kwani ule uchaguzi watu wanawachagua maamiri kwa kutarajia nini? Kutarajia mafanikio.
Kwa hivyo tunawapa tamaa, tunawapa matarajio ili watuchague. Hayo yako katika kila sehemu yenye uchaguzi. Lakini hata mke, unafikiri unapopeleka posa mwanamke anakubali tu bila matarajio? Ana matarajio yake, ndio maana akakubali. Na hata wewe unayemtafuta unakuwa na matarajio yako, ndio maana ukafanyaje? Ukamtafuta. Biashara zote zina matarajio, kazi zina matarajio. Hata hizi elimu tunazosoma tukapata shahada, tuna matarajio ya kupata viwango vya elimu na hatimaye kupata hadhi au tabaka nzuri katika maisha. Yote bado ni matarajio. Kwa hivyo nafsi itakwenda kutenda jambo kwa kuwa na matarajio ya kupata thawabu na malipo kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana basi kazi kubwa ya membari hii na utoaji wa mawaidha ni haya mambo mawili: kujenga hofu ndani ya nafsi za waumini wasimkufuru Mungu, wasimuasi Mungu, na kuwajengea matumaini kwamba ikiwa watamwabudu yeye peke yake na kutii amri zake kutakuwa na malipo na daraja katika pepo. Ndio kazi kubwa hiyo. Yote yanazunguka katika hofu na matumaini katika ujenzi wa imani ya dini yetu ya Kiislamu na hata katika imani nyingine. Tofauti iliyopo ni kwamba sisi tunajenga vitu kwa uhakika na uyakini kuliko watu wa imani nyingine mbalimbali. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Lakini hata watu wa imani nyingine wote wanajenga matumaini. Na sasa hivi imeingia mpaka kwenye vilabu vya mipira. Vilabu vya mipira vinachukua makocha kutoka nje kwa kujenga nini sasa? Matumaini. Vinaleta mwalimu huyu ana sifa, aliipandisha timu fulani, alifikisha timu fulani kuchukua kombe, vikapata ushindi na nini, basi watu wanakuja na matumaini. Na tizama, ikiwa mechi mbili tatu tukafanya vibaya na matumaini yameshuka, mnaona kinachotokea. Huenda hata akapigwa mawe. Na akiipandisha anaweza hata akabebwa na akapewa tamke kwa muda wote atakaokaa bure mpaka atakapoondoka. Ndio matumaini yanavyojenga. Sisi tu huku kwenye dini tumeipeleka mbali mpaka akhera. Hatujaiweka sana kwa malengo ya kidunia. Sisi tumeweka zaidi kwa malengo ya kinini? Ya kiakhera. Lakini wenzetu wanaitumia hii hofu na matumaini kwa malengo ya nini? Ya kidunia. Kwa hivyo mada ni ile ile, hofu na matumaini katika ujenzi wa nini? Wa imani. Wanadawa, wanaharakati wenzangu, tufanye kazi ya kuelimishana kupitia mambo haya makubwa mawili, hofu na matumaini katika ujenzi wa nini? Wa imani. Kwa hivyo tumeyaona haya na mifano yake angalau tumepata kuiweka sawa. Sasa kipi kinatakiwa kiwe kingi zaidi kuliko kingine kati ya hofu na matumaini? Wanazuoni wanatuambia, kama utakuja kuona huko mbele, lililo bora ni kuwa na vitu viwili kwa usawa. Hofu yako na matumaini yako viwe vinalingana, isiwe kimoja kimekizidi kingine. Lakini nayo kufanya vitu vyote viwili vikawa sawa sawa ndani ya nafsi ya binadamu, kazi yake si ndogo. Kwa sababu nataka nikwambie, kuzaliwa kwako, kulelewa kwako, kukua kwako kunachangia sana katika kujenga utu wako. Ikiwa mathalan umezaliwa katika familia ambayo baba ni mkali mno mno, kama anakunywa chai kwenye meza na nyie mshakunywa chai, mkimwangalia tu mnasemaje? Nyie yenu si mshakunywa? Haya haya haya, kulala, sitaki kuona mtu hapa anakunywa. Unakuwa katika mazingira ya kumuogopa sana baba, kwa sababu baba anakuwa mkali kupita kiasi. Anazungumza na mtu, umekuja tu pale, haya amkia uondoke. Ukiona watu wazima usisogee sogee. Mtoto sasa akimwona babake anaanza kumpitia kwa mbali. Umetoka kazini huko, uliomba mkopo umekataliwa. Unakuja nyumbani unakuta watoto barazani, haya haya haya, sitakuona mtu saizi hapa. Mambo yenyewe magumu na nyewe mnazaliwa tu hapa, haya haya, ndani. Wale watoto sema huyu baba vipi? Tayari unamjenga katika misingi ya hofu.
Na muda wote analeleka katika habari ya kuogopa tu. Kuna mtu mmoja alichora picha mbili zikaleta mashaka makubwa sana. Moja alimchora mwalimu wa madrasa na bakora mkononi kainyanyua kaka hivi, akasema huyu ndo mwalimu wa madrasa. Alafu akamchora mwalimu wa shule wa skuli, kakamata chaki mkononi anatabasamu, akasema huyu ndo mwalimu wa shule au mwalimu wa skuli. Katutukana sana. Maanake akasema ukifika madrasa we mwalimu ni bakora tu hana jengine. Kakunja uso na bakora kanyanyua. Lakini ukifika skuli au shule mwalimu kakamata chaki alafu anatabasamu, njoo nikusomeshe. Ilitakiwa kinyume chake. Mwalimu wa madrasa kakamata kijuzuu cha amma, haya ni maneno ya Mungu, na yule kakamata chake. Lakini kukaa kakamata mkwaju hivi, maana yake taswira ya hofu peke yake ndio inafanyaje, inayojenga. Na kuna watu mimi nawajua walikuwa watoto wakileta utundu tu, unafanya utundu, nimwite mwalimu wa chuoni, ah, basi basi nitatulia. Ina maana mwalimu wa chuoni kazi yake kutia watu mikwaju tu ili watulizane, hamwambii nikuitie mwalimu wa shule au mwalimu wa skuli, anaona hatishi. Ukizidi upande mmoja unatengeneza kitu kisichokuwa cha kawaida. Lakini mara nyingi pia watoto huambiwa wanadekezwa kwa sababu ya kulelewa na mama zao, kwa sababu mama anakwenda kwenye upande wa matumaini tu. Basi kesho nitakuletea kachori, usilie mwanangu. Hata kama kafanya makosa mwacheni. Njoo we utapigwa, mimi nakwambia wewe usifanye tena. Ala. Sasa akishajengeka hivyo anakuwa habo. Mama mama tu, mama mama tu, mpaka wenzake wakati mwingine unaweza kumharibu. Na hata ukifanya utafiti, watoto wengi waliokuja kuingia kwenye mambo ya ngono za jinsia moja, basi walitokana na kulelewa kilaini laini. Mara nyingi uchunguzi unaonesha hivyo. Yule aliolelewa hasa kimikakati na nini, hakubali tu siku moja kupumuliwa kisogoni. Ah, vita mtogwana hawezi kuwa. Kwa hivyo matumaini yanatakiwa, lakini yasizidi kupita kiasi, na hofu inatakiwa, lakini isizidi kupita kiasi. Balance katika malezi yote yote yawepo. Amiri Ali yupo na viongozi wengine wote wapo. Amiri Kombo yupo, simuoni yuko wapi Amiri Kombo? Yuko kule, yumo ndani. Na wengine wote wapo hapa, viongozi wao ni mashahidi kwamba markazi pale Fuoni tunayo skuli pale. Wako watu wamekuwa wakisema kwa ukali kwamba inauzidisha ukali sana, lakini wako watu wanasema kwa upande wa pili kwamba watoto wakorofi wengi wananyooka wakipelekwa pale. Mimi siku za mwanzo wakati nakwenda, kila mtu kutana naye anakuambia maneno yake. Nikasema hapana, bora nikae kitako niyashuhudie mwenyewe alafu nitaona. Kweli ukali upo, lakini si kwa kila mtu. Asiyestahili kufanyiwa ukali wala hafanyiwi ukali. Kama anafuata nidhamu na taratibu zake anakwenda vizuri. Anayefanyiwa ukali ni yule mkorofi. Sasa katika hali kama ile unatengeneza watu vizuri, lakini kuna mwingine tena anakuja huku anakusema kwa upande wa pili. Ukivunjika moyo utamsikiliza yeye uharibu kila kitu. Ikipitiliza tutazuia, yeye hapa mmezidi sana, punguzeni. Lakini hofu na matarajio vyote vinatakiwa kujengwa. Na hata raia wa nchi wanapoongozwa na kiongozi, kiongozi akiwa laini sana, na raia nao wanabweteka, na sheria wanazivunja, na rushwa inaongezeka, ufisadi na uharibifu unazidi mno. Na akiwa mkali sana, kila mtu anakuwa mwoga, watu wanakuwa wanaogopana, tafrani, mambo yanakuwa magumu. Sasa wakati mwingine inashindikana kumpata kiongozi mmoja mwenye uwezo wa kubalance, kuleta urari, akawa anakuwa mkali kwenye maeneo yake na anakuwa mpole kwenye maeneo yake. Wakati mwingine vigumu kumpata huyo. Hata katika manabii hawakupatikana hivyo. Mfano Nabii Musa na Nabii Harun alayhi salam, Nabii Musa alikuwa mkali, lakini Nabii Harun alikuwa mpole. Hawakuwa na tabia moja wale, tabia zao mbili tofauti.
Tofauti. Sasa wakati mwingine mnapotengeneza uongozi, mkishaona kiongozi wenu wa juu ni mkali sana, basi yule wa pili yake awe mpole. Msije mkapeleka moto juu ya moto. Pelekeni moto na maji karibu. Ukizidi sana ule moto, anamwaga kidogo, kwa kwa kwa, unapungua. Lakini msije mkapeleka maji na maji, watu watasinzia wote. Lazima ukipeleka moto upeleke na maji, ukipeleka maji upeleke na moto. Pedal za baskeli, ndio mambo yanaweza kwenda vizuri. Na imani nayo ilelewe hivyo, alkhawfu warraja. Tumuogope Mwenyezi Mungu na adhabu yake, lakini tumtarajie Mwenyezi Mungu na pepo yake. Haya, tukisonga mbele na mada yetu daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapandisha watu daraja kupitia hofu na raja. Ukimwogopa sawa sawa Mwenyezi Mungu na adhabu yake, daraja inakwenda juu. Na ukimtarajia Mwenyezi Mungu na rehema zake sawa sawa, daraja inakwenda juu. Na ukiwa una yote mawili kwa usawa, daraja inakwenda juu zaidi.